Big confidence now because Azam club go step by step to be well and to be best, inshallah. So I trust in the players. They work very, very hard, very concentrated, and they love what we do. Because me, I am coach, I am head coach. But if you haven't good players, good mentality, good attitude, who work with heart, you don't do anything. So we are together to grow and to be inshallah big team, big, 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 big team. This big team, but we need to be best than that.
Okay, Coach Rashid, you are going to play against a team which has lost its last match. Now you're going to play at home ground. Will it be easy for you to get all the 3 points?
Every game, it's not easy because when the teams, and I understand the first game against Pemba, against Azam FC club, every team want to show and want to, and to play, they play hard. So we respect every team, but we are on the good way now. We don't want to lose the points because 3 points is more important for us to be up, and it's important also for mentality of the players to be every time winner, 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 because this is cultural and this is strategic to have players who want to win.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Coach, bad trend of KenGold results can be a profit for you to attend tomorrow game.
Like a bad trend of KenGold, will it be a profit result for you to get all the 3 points?
You have our strategy, our style, and the players do the best to game by game to be well and to be performance. And the performance of each player is good now, individually and collectively, because we play collectively and every player do his best to and give 100% for to have a good, good game and to win.
Swali.
We see Saadun national team call up. Could it affect your plan tomorrow against Nigeria?
Saadun is a good player. I'm very happy, very happy because he work like all players very hard, and he know what is the way what he do to be in the 11 players, because I have competitivity for each place, and I have also international players. So the profile of international it's very, very high, and me, my philosophy, my strategy, I want the players to be high, to be professional. So each player do his best. He is in the 11. But I make competitivity for all the players in the bench to have chance to be in the 11 players. And Saadun has working very hard, and now he's not allowed because he has the three, but he is with national team, and we are very happy for him.
Swali kwa mwalimu. Coach, you are going to play against a team which has only won 1 matches. And for you, you have just won 4 matches out of 8. Will it be easy for you maybe to get again to assure your win?
Yes, we must be that I tell in the speech with the player, we must respect, but we must to go to the game and to tell us that we are the winner, and we are the best. So if we have this mentality, the players a confidence of himself, of themselves. So me, I trust in the players that they have mentality strong to win the game.
Thank you so much.
Thank you, thank you.
Naam, asante sana mwalimu.
Asante sana. Thank you.
Okay. Naam, alikuwa mwalimu Rachid Taoussi akizungumza kwamba wao wamewaaminisha wachezaji wake kwamba wanatakiwa wawe na winning mentality kuelekea mchezo wa kesho. Na sasa niweze kumkaribisha Lusajo Mwaikenda aweze kuzungumza na wanahabari wao kama wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo. Lusajo, karibu sana.
Habari za muda huu waandishi wa habari.
Salama.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, timu kama timu iko tayari, sisi kama wachezaji kwa kushirikiana na benchi letu la ufundi tutapokea vile ambavyo watakavyotupa walimu wetu, kwa maana tuna session ya mwisho tutakayoimalizia siku ya leo ambayo itatupeleka katika mchezo wetu wa kesho kwenda kupambania Azam FC kwenda kupata point 3. Timu ya KenGold ni timu nzuri, ile nafasi waliokuwepo ni nafasi tu, kwa maana tumeona ligi yetu sasa hivi ikiwa na mapambano mengi sana. Kwa hiyo tutaingia kwenye game tukiwaheshimu KenGold kama timu zingine tunavyoziheshimu na kuipambania Azam FC kupata point 3 katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji.
Mara nyingi hizi timu za wanapata matokeo mazuri wanapokutana na timu kubwa hizi tatu wanakuwa na sura nyingine tofauti. Pengine mmejiandaa vipi kuwa na kureact, pengine wakionyesha hiyo sura yao nyingine?
Sisi kama wachezaji wa Azam FC tunaamini sana katika nguvu za walimu wetu na zile quality tulizokuwa nazo kwenye kuziongeza zaidi endapo tutakutana na michezo migumu kama hiyo, kwani tumeshacheza na timu ngumu sana ambazo zipo katika situation kama ya KenGold. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwa kushirikiana na benchi letu la ufundi tumejiandaa katika engo zote ambazo zitakazoweza kutokea katika mchezo wa kesho. Tukipata mchezo mgumu, mimi naamini tuna mbinu nzuri sana ya kuwakabili KenGold na kupata point 3 katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji.
Kama wachezaji, matokeo mliopata mchezo ulioisha na kiasi gani kuelekea mchezo huu?
Kama nini unavyofahamu, ushindi ni unaongeza vitu vingi sana katika timu, hususan morali ya timu inaongezeka, inakopo juu na confidence ya mchezaji mmoja mmoja inaongezeka. Kwa hiyo mimi naamini ushindi tuliopata Mbeya wa magoli 2 ni unamboost kila mchezaji kuweza kuendelea pale tulipoishia, kwani ile furaha iliyokuwepo baada ya mechi na Prison tunataka kuidumisha, kwani hatuhitaji situations zingine ambazo zinaidhoofisha timu yetu. Kwa hiyo mimi naamini katika kile kipindi kizuri tulichopitia mechi na Prison, kila mchezaji anatamani kile kipindi kiendelee. Kwa hiyo tunatakiwa kupush kadri tuwezavyo ili mradi ile situation iendelee. Kwa hiyo kila mchezaji lazima atapambana kwa 100% mpaka zaidi ya 100 ili mradi timu yetu iweze kukaa katika situation ile ile ya kupata point 3 katika kila mchezo.
Shukran sana Lusajo Mwaikenda. Shukran sana.
Shukrani.